Ndio, leo tunaanza rasmi kabisa msikilizaji, katika mkasa wetu huu mpya. Huu ni mpya wa ndugu yetu anaitwa Lazack. Huu ni mkasa ambao nina shauku sana ufuatilie kwa ukaribu. Usikose hata sehemu moja na tufuatilie pamoja. Lazack anaanza kutueleza haya tangu mwanzo wa safari ya maisha. Lazack anasema katika familia sisi tumezaliwa watoto watano. Na mimi Lazack ni mtoto wa kwanza kuzaliwa. Lazack anasema baba yetu ni mfugaji. Nikizungumza ni yule mfugaji ambaye anafuga mifugo mingi. Lakini pia kwa kupitia mifugo anayofuga ameweza kujipatia kipato kwa kuuza hii mifugo katika misimu tofauti tofauti, na hata akafanikiwa kujenga nyumba. Ndio. Na tunaishi katika nyumba ambayo ni nzuri, baba yetu amejenga. Baba yetu si msomi, yani ameishia elimu ya darasa la 7, lakini amekuwa akitamani kuona sisi kama vijana wake, watoto wake tunasonga mbele zaidi kielimu. Kwa hiyo amejitahidi, ametupeleka shule, na hasa mimi nikiwa kama mtoto wa kwanza, amekuwa akinihimiza sana kuhusu swala zima la elimu, na akisema wewe ndio mwangaza wa wadogo zako. Pale utakapofanya vizuri wadogo zako watafuata nyayo zako, utakapozembea utaleta uvivu kwa wadogo zako. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akinihimiza ni swala zima la elimu. Nimemaliza kidato cha 6 na hata nikabahatika kwenda elimu yangu ya chuo. Bado mzazi wangu akizidi kunitia moyo, lakini nikizidi kushuhudia wadogo zangu pia na wenyewe wakizidi kupambana kwenye swala zima la elimu. Na babangu, narudia tena, hajasoma. Elimu aliyoishia ni darasa la 7 ya kutoa ule ujinga, yani anajua kusoma na kuandika. Pia andika yake baba ni andika fulani hivi, yani bado haijawa stable, lakini ni mradi tu anaweza kusoma na hivyo yani. Ananiamini sana baba na anaamini mtu msomi. Japokuwa yeye hajasoma, lakini anaamini mtu anapopata elimu. Anaamini mawazo ya mtu mwenye elimu. Na akiniambia nataka familia yangu iwe bora. Hakuna mtoto katika familia ambaye natamani kumuona yupo yupo tu. Hata kama mtu una ndoto ya kufanya biashara, unataka uwe mfugaji. Baba yeye alikuwa anasema kuna utofauti kati ya mfugaji asiyesoma na yule mfugaji ambaye amesoma. Na hata baba anasisitiza hata kibiashara pia kuna utofauti kati ya mfanyabiashara aliyesoma na yule ambaye ameishia darasa la 7 au hajasoma zaidi. Kufikiri kwao kunaweza ukawa ni tofauti. Mtu unaweza ukawa na akili lakini hujasoma. Sasa unaweza ukatofautiana kufanya mambo yako na yule mtu aliyesoma. Una uwezo mzuri lakini mambo yako unaweza ukawa huyafanyi kwa viwango. Kwa hiyo baba alikuwa anaamini msomi. Ndio. Nakumbuka nikiwa niko chuo, mimi kwa sababu ni mtoto wa kwanza, baba alipenda sana kunishirikisha mambo mengi. Nilipokuwa nimerejea nyumbani, aliniambia, mwanangu, kuna eneo nimenunua. Eneo zuri sana. Na ni sehemu ambayo siku za baadaye itakuwa eneo la maana sana. Baba alinichukua na akanipeleka moja kwa moja mpaka katika ardhi hii ambayo amenunua. Ni barabarani, japo huku bado hakujachangamka sana. Lakini baba alinunua ili eneo kwa gharama kubwa. Na alisema, mimi sijasoma. Hii ni sentensi ambayo baba alikuwa anapenda sana kusema. Na naamini pia katika ardhi. Na ndio maana unaniona ninapopata nafasi ya kupata kiasi cha pesa, unaniona ninawekeza kwenye ardhi. Ni vitu vyenye thamani sana. Kwa hiyo sio hapo tu, baba kashanunua maeneo kadhaa, na mimi kama mtoto wa kwanza baba amekuwa akinishirikisha, yani shika mkono twende hapa, hiki ili ni eneo letu, hapa mpaka hapa. Tutahesabu hatua hapa mpaka hapa, taratibu mpaka sasa hivi zimefanyika 1 2 3, kama hajamaliza zimefikia hapa. Na mimi kwa sababu babangu hana elimu, nimekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa vitu ambavyo baba anavifanya. Na mara nyingi namwambia baba, unaamini kuwa somi na mimi ni msomi.
Inawezekana sijafika zile level unatamani nifike bado, lakini naweza nikawa na kitu cha kukushauri baba. Na nimekuwa nikimshauri mambo mengi sana mzee wangu. Kwa hiyo hata kuna vitu anasema hivi, mimi kile kiwanja nilinunua pale, yule mtu aliniambia hivi kuna pesa bado imebaki sijamalizia, ndio tutakamilisha taratibu zote. Mimi nimekuwa kwanza kumkumbusha mzee na kumwambia ni sawa, lakini unatakiwa akupe kitu fulani na fulani, uthibitisho wa hiki na hiki. Nimekumbusha baba kuna vitu amefuatilia kwenye ardhi zake ambazo amenunua, na hata hapa kwenye hili eneo, na mimi niko bega kwa bega kuhakikisha baba ananionyesha vitu vyote, uthibitisho wa umiliki wa hii ardhi. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Lazack. Siku njema ya leo, na leo ndo tunaanza mkasa huu msikilizaji, nami ni furaha yangu tusikilize sote kwa pamoja hatua kwa hatua. Ndio Lazack anasema kila kitu niliona kiko sawa, lakini katika vitu nilimpongeza mzee wangu japo hakunishirikisha mwanzo ni kununua eneo hili. Na akaniambia ni muujiza. Yani kuna mtu kanipigia simu kaniambia, bwana we mzee mpenda ardhi, kuna eneo lako hili ni la kwako. Nilipoliona mwanangu siku sita haraka sana, maana walikuwa wanahitaji pesa ya haraka haraka sana, nikanunua. Nilimwambia baba, umefanya jambo zuri sana. Ndio ilikuwa ni furaha katika likizo yangu, niko na mama yangu na ndugu zangu wengine ambao na wao narejea tena na wao wanapambana. Baba hakutaka kumuona mtoto yote yuko idle idle, kitu ambacho baba anachukizwa na kuona mtoto anafanya uzembe shuleni au kukataa shule. Hautaelewana na baba, hautaelewana naye kabisa. Na baba ni mwanaume ambaye anajivunia sana sisi hapa mtaani. Namna ambavyo tunajituma kwenye masomo, sifa zinakuwa nyingi sana pia, na yeye anasifiwa, au watoto wa mzee fulani, yule mmoja yuko chuo kikuu, anajisikia vizuri. Nasi hatukutaka kumwangusha, hasa mimi ambaye pia nimekuwa nikisema na wadogo zangu mara nyingi, tusimwangushe baba, anatamani kutuona tuko mahali. Lazack anasema na siku nazo zikazidi kusogea mbele, mimi nikamaliza chuo. Shughuli kubwa ambayo nyumbani kwetu tunaifanya ni ufugaji. Kwa hiyo kuna shughuli hapa, lakini na mimi katika namna ya kujipambania kimaisha, kuomba kazi huku na huku, nilipata sehemu ambayo nikaona ni vyema nikajishikiza kwanza na kuangalia michakato mingine inavyoendelea. Na baba alibariki hilo jambo na kila kitu kikawa kiko safi kabisa. Basi na mimi nilienda kwa ajili ya mapambano ya kujitafutia chochote. Lazack anasema nakumbuka nikiwa nimefanya kazi miezi miwili tu, nipata taarifa kwa habari ya afya ya mzee wangu kuwa sio nzuri. Na mimi haraka sana bila kuchelewa nikarejea nyumbani. Nini? Yaani unajua mtu unasikia habari anaumwa homa siku moja siku mbili, lakini hali ya baba imekuwa sio nzuri. Ni nini zaidi, vipimo zaidi vinahitajika, na sisi kama watoto tuko hapo, na hasa mimi ambaye nimefika hapo mapema zaidi kuangalia afya ya mzee wangu. Nini zaidi kinamsumbua? Niliambiwa mzee ana matatizo ya figo, lakini presha yake ilikuwa inapanda sana. Sasa ni maradhi ambayo yameingia kwenye mwili, na madaktari walishauri njia sahihi ambayo inaweza ikamsaidia mzee. Kwa tuko hapo kwa ajili ya kusikiliza madaktari na mchakato uanze ili mzee apatiwe matibabu ambayo ni sahihi. Ninakupeleka mapumziko dakika chache msikilizaji, nami nitarejea hapa na tutasogea mbele zaidi. Kumbuka leo ndo ile siku ya kwanza ambayo ndo tunaanza mkasa wetu wa ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Lazack. Karibu, narejea hivi punde. Mpendwa wetu rafiki anaitwa Lazack anatueleza haya. Ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Lazack katika safari yake ya maisha anatueleza. Anasema basi nilikuwa na ukaribu na mzee pale akapatiwa matibabu, lakini kuna ushauri wa kidaktari ambao ulitolewa zaidi. Mzee itabidi tumpeleke hospitali kubwa zaidi, na ni jambo ambalo pia niliweza kulisimamia tukiwa tuko na mama pamoja na ndugu zetu wengine, na mzee akaendelea vizuri, na hatimaye hata mimi kurejea kwenye majukumu yangu ya kupambania maisha ya kila siku.
Lakini nikafanya tena kazi miezi 3, hali ya mzee ikabadilika. Na nilisikilizia sikilizia, naambiwa na leo ameamka hivi, leo ameamka hivi, lakini hali ika change. Kwa hiyo ikabidi moja kwa moja nifunge safari nirudi nyumbani. Nimerudi nyumbani. Kwa nini nasema nyumbani? Kwa sababu mahali mimi nilikuwa nimepata kazi ilikuwa ni mkoa mwingine. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa kurejea sasa nyumbani. Kwa hiyo nikawa nimerejea kweli, nilimkuta baba amelazwa, hali yake sio nzuri, na tulipata nafasi ya kuzungumza na mzee. Mzee akaniambia, sijawahi kuumwa hivi. Sijawahi kuumwa hivi mwanangu. Nikamwambia baba utakaa sawa. Nimeongea na daktari na anasema kila kitu kitakaa sawa. Akasema sijui. Sijui kabisa. Nikamwambia baba, miili hii kupata maradhi ni kitu cha kawaida. Sio mara yako ya kwanza kuumwa. Uliumwa na ukapona. Na ndivyo ambavyo hata sasa hivi unaenda kupona. Akasema kuna muda yani kama naona mwanangu sitapona. Nikamwambia hapana baba. Tena nikiwa namwambia hapana baba huku natabasamu. Nikamwambia baba, ni kwa sababu hujazoea kukaa hivi kitandani. Ile hali ikatokea afu ikajirudia tena, inakupa hofu. Usiwe na hofu mzee, kila kitu kitakaa sawa. Nami nilimtia moyo mzee wangu kwa sababu kiukweli nilipomtazama anaumwa, lakini sio kwamba ile ya kutuvunja moyo kwamba mzee anaumwa sana jamani, mzee anaumwa sana. No, anaumwa lakini tunaongea, anaumwa bado ana nguvu, na tunazidi kusikiliza pia ushauri wa madaktari vile ambavyo wanasema. Lakini shida ambayo baba ilikuwa ikimsumbua ni pressure. Yani pressure. Na mimi namuuliza baba, yani unawaza nini? Hilo ni swali ambalo hata nimemuuliza baba mara kadhaa, kuna kitu gani baba ambacho kinakufanya unafikiria sana? Anasema hakuna. Hakuna mwanangu. Sasa kuna kitu gani? Sina kitu chochote mwanangu, sina kitu chochote. Angalia niwaze nini? Sina. Nikamwambia ndo ulishirikishe. Akasema hapana mwanangu. Basi tukazidi kuwa hapa na baba, tukazidi kumwangalia baba, na mimi nikaona kama hali ya baba imetengamaa. Aliporuhusiwa kurudi nyumbani, ikabidi tena niondoke. Naamini kwa wale ambao wamewahi kuwauguza wazazi wao wanaweza wakaelewa hiki kitu mimi ninachokwambia. Huwezi ukawa na utulivu. Hata kazini huwezi kutulia. Leo utaambiwa hivi, kesho tena unaambiwa hivi. Kwa hiyo hata niliongea na bosi wangu, afya mzee wangu sio nzuri. Kwa hiyo hakusita kunipa ruhusa. Kwa pale nilipoona amekaa sawa, amerudi nyumbani, nilimuaga na moja kwa moja mimi nikaenda zangu kwenye mapambano. Nilipokuja huko kwenye mapambano, kwa sababu nilikuwa nimeombaomba ruhusa sana, nikasema sasa huu ni muda inabidi ni concentrate zaidi na kazi. Kwa hiyo nikafanya kazi na mimi nikizidi kuwasiliana na mzee, mzee anaendelea vizuri, mzee anaendelea vizuri, anaendelea kutumia dawa, na kuna ushauri ambao daktari alikuwa anatoa awe anaenda kule clinic, na mimi nikawa na utulivu. Lakini nakumbuka tulikaa miezi 6, hali ya mzee ikabadilika tena. Kwa hiyo kuna mabadiliko ya hali ya mzee ambayo yalikuwa kwa kipindi na kipindi. Lazack anasema awamu hii mzee mwenyewe aliniambia, yani tuliongea mimi na mzee kwa simu. Mzee aliniambia naumwa, fanya uje. Nikamwambia sawa baba, yani sikuchelewa. Haraka sana nilifunga safari nikarudi nyumbani. Nilimkuta baba yuko nyumbani, hayuko hospitali. Na nikamwambia mama nini zaidi, akasema hii ndio pressure ndio inayomsumbua mzee wako sasa hivi. Daktari ameshauri hiki na hiki na hiki, yani hivyo. Na mimi nikamwambia baba utakaa sawa, kwa sababu sikuwa na neno jingine la kumtia moyo zaidi ya kumwambia baba utakaa sawa, na mimi naamini nguvu unazo, una nafasi ya kukaa sawa. Na nikamwambia baba nimekuja sasa hivi, tutafanya mazoezi pamoja, na ushauri ule wa daktari ambao ameusema, kuendelea kumsisitiza mzee. Unajua narejea tena kusema mzee wangu hajasoma. Yaani kuna mambo yake pia sometimes anayaamini mpaka umpe elimu sana, na mwisho anasema kwa sababu wewe msomi umesema itakuwa ni kweli, itakuwa ni kweli. Lakini ni wale wazee ambao pia wana misimamo yao, yani wana vitu vyao ambavyo wao wanaviamini wao binafsi. Lazack anasema nakumbuka tulipata nafasi ya kuzungumza na mzee. Mzee aliniambia, kuna siku uliniambia kama na kitu naweza nikakwambia. Nikamwambia ndio baba. Na hata nikakaa vizuri kumsikiliza mzee wangu. Akaniambia Nina kitu nataka nikwambie. Siwezi jua haya maradhi yanaweza yakanisumbua kwa muda gani, lakini nimekuwa sina nguvu. Nikamwambia ndio baba. Akaniambia wewe ni mwanangu, wewe ni mtoto wangu wa kwanza Mungu alinipa. Na katika maombi ya kupata watoto, mimi niliomba mtoto wangu wa kwanza nipate mtoto wa kiume, na Mungu akanijibu. Na kuamini sana. Mwanangu, katika maisha yangu kuna kitu nimekuwa nacho nakificha, lakini naona nisije nikafa kabla ya kusema. Nikamwambia baba, kwanza ondoa hizo mambo ya kusema nitakufa, hautakufa. Akasema sawa mwanangu, lakini ni vyema ujue, unajua sasa hivi sina nguvu. Kuna vitu inabidi nivifuatilie mwenyewe, lakini sina nguvu ya kufuatilia. Lakini wewe ndio msiri wangu, wewe ndio mtu ambaye nakuamini. Nikamwambia baba sawa. Akaniambia na itabaki hiyo siri yako mpaka utakapoona wakati sahihi wa kuzungumza umefika, unaweza ukazungumza, lakini baki na hii siri. Kama siku Mungu akanichukua, baki na hii siri mpaka majira nitakueleza, unaweza ukasema hiyo siri. Nikamwambia mzee, kitu gani? Unajua mimi na mzee wangu tunaelewana sana. Yaani ni baba ambaye ninamkubali, namkubali na anatukubali pia sisi watu vijana wake, na ametupambania sana. Nikiangalia ili eneo kuna wazee wako na vijana wao hawajawekeza nguvu kuhakikisha anawapambania kwenye elimu na nini, lakini mzee wangu pengine hakuvaa vizuri, hajafanya starehe nyingi za kusema aenjoy maisha, ale bata, asafiri, anunue magari mazuri. Aliwekeza kwenye elimu yetu sisi. Kwa hiyo ninamkubali sana mzee wangu kwa hiki ambacho amekifanya kwetu. Hajawahi kuniambia kitu gani. Akaniambia mimi nina watoto mahali. Nikamwambia baba, una watoto? Nilishtuka kwa sababu sijawahi kusikia wala dalili wala sijawahi. Sisi tuko sisi watano. Tumezaliwa watoto watano, watoto wa mama mmoja, baba mmoja. Lakini nikamwambia mzee, ni wangapi hao ndugu zangu na wako wapi? Sikuonyesha kushtuka kwa macho hivi kwamba he, we baba, a. Nilipokea, nikai hold, yani nikaibeba ndani. Nikaibeba ndani. Ndo nikamwambia mzee, wako wapi hao ndugu zangu? Akasema si unaona kijana wangu, sipasi kubeba mzigo peke yangu. Nikamwambia unapaswa kuniambia, lazima nijue ndugu zangu wako wapi, ni wadogo zangu, ni kaka zangu, nataka kujua. Akaniambia nyakati fulani nilisafirigi, nilienda kijiji, alinitajia hicho kijiji na mimi nakijua. Nilikutana na mwanamke mmoja, sijui nini kilitokea. Mambo ya sisi wanaume, nikafutiwa naye. Kwa kipindi kile nilikuwa hapo, nikawa naye akawa ananikimbize. Nikaondoka. Nikaja nikapata taarifa akiniambia kwamba ana mimba yangu. Nikamwambia hapana, kwa sababu mimi sitaki kuumiza moyo wa mamako. Unajua mamako ana moyo mdogo. Na niliwahi kuapa sitamuumiza huyu mamako hata siku moja. Na nikajua hizi taarifa zinaweza zikampa mshtuko. Na mshtuko wa mamako akishtuka naweza nikasababisha matatizo mengine. Kwa hiyo nilipambana yule mwanamke atoe ule ujauzito. Lakini yule mwanamke hakukubali na akasema kama mimi sitajali kuhusu mtoto, yeye hana shida, ana uwezo wa kuangalia watoto wake, mtoto wake yeye mwenyewe. Sasa mwanangu, sikuwa na namna, Nikasema nitatunza hiyo siri. Lakini watoto walipozaliwa, walizaliwa watoto wawili, yani watoto mapacha, watoto wa kiume. Una wadogo zako wa kiume wawili ambao ni mapacha. Akanitajia na majina. Mimi nilisikiliza, sikujaji. Yani nilisikiliza, sikujaji. Nikamwambia wako wapi? Akanitajia mahali walipo. Nikamwambia wana umri gani? Akanitajia umri wao. Wamepishana, yani mdogo wangu huyu wa mwisho, ina maana walizaliwa kabla ya huyu mdogo wangu wa mwisho hao watoto. Mzee kwenye mihangaiko yake naona na yeye hivyo yani. Sasa ni wadogo zako. Nyakati hizi nimeumwa, sijaonana nao. Nataka we uende ukawasalimie. Mimi nilifunga mipaka, wasinisogelee mpaka wakati sahihi utakapofika. Mimi nilimwambia baba, nimekuelewa, lakini sidhani kama sawa baba kuficha kitu kama hiki, kwa sababu hawa watoto pamoja na yote ni familia, ni familia yetu na hatuwezi kubadilisha hicho. Akasema ni wewe unasema na mimi nasema, mama yako hawezi kupokea hiyo kitu. Kwanza hawezi kuamini na hawezi kupokea. Alafu mamako ana moyo mdogo, nimekaa naye miaka mingi, hawezi kustahimili kusikia hili. Na nilishawahi kumwahidi na kuwapa kabisa, siwezi hata siku moja kwenda kupata watoto nje ya ndoa, haitatokea kwenye maisha yangu. Nilisikiliza na sikutaka kujaji. Narejea tena, nilimsikiliza mzee maelekezo yake, niende mpaka mahali hapo watoto wapo ambao ni wadogo zangu sasa, na nikawasalimie. Nilibaki na haya maneno kifuani mwangu, na baba alinihimiza niondoke haraka, na baba alinipa kiasi cha pesa, akaniambia nenda utakutana na mama yao, nenda kawasikilize, waambie naumwa lakini sio na hali mbaya. Nilimwambia baba sawa. Hawa watoto wanakaa kwenye wilaya, yani ni wilaya, sio mkoani, ni wilayani. Mimi nilifunga safari nikaenda moja kwa moja kwenye hiyo wilaya. Nimeenda huko na ni kweli nilimkuta huyo mama na hao watoto. Nataka nikwambie ni familia kabisa, wala hatuhitaji mambo ya kuzunguka kueleza sana kwamba unajua ilienda. Nilivyowaona tu, hawa ni wadogo zangu, ni wadogo zangu kabisa. Na mimi nilifika nikapokelewa na huyu mama na nikamueleza hali ya mzee. Niligundua baba alikuwa anakuja huku ishu zake za mifugo huku, ishu zake za mifugo. Kuishi tunaishi mkoani, yani tunaishi mkoani, lakini shughuli nyingi ambazo mzee anazifanya anazifanyaga nje ya mji. Hata kuna hiyo sehemu ambayo zaidi ndio anatumia kwa ajili ya kufuga, anafuga mifugo yake. Hapa anafuga mifugo, anafuga ng'ombe, anafuga kuku, yani ni mfugaji wa miaka na miaka. Hiyo ndio sifa yake, kuuza mifugo ndio shughuli yake. Nilipata muda nikagundua alipata hii familia katika movement zake za mifugo. Huyu mama nikaja nikagundua na yeye ni mfanyabiashara. Yaani ni mfanyabiashara lakini alipata maradhi. Kwa na yeye sasa hivi hana nguvu za kuzunguka kufanya shughuli zake kama kawaida. Niliwajulia hali wadogo zangu na nikajitambulisha kwao, mimi ni kaka yenu. Na mmoja wa wadogo zangu akasema, mimi nakujua, nakujua, baba alinionyesha wewe. Alisema tuna kaka yetu mkubwa.
Basi nikajitambulisha na kuwaeleza mambo mengi, tuko pamoja, na nikawaambia nitakuwa nakuja mara kwa mara, na nikawaambia orodhesheni mahitaji mnayoyahitaji, nitakaporejea tena nitawaletea. Wakafurahi sana, lakini nikawaambia hali ya mzee haina shida sana, atakaa tu sawa na atakuja. Huyu mama alipokuwa ananisindikiza nilimuuliza, kwa hiyo makubaliano yako kati ya wewe na mzee ni kutokuja nyumbani hata kumuona anapokuwa? Na mimi nilimwambia baba, nimekusikia na tangu sasa nitafanya wajibu wangu mimi kama kaka. Nitaenda kuwatembelea na utakapopata nguvu nitakupeleka, tutaenda pamoja. Baba alifurahia mazungumzo kati ya mimi naye na namna nilivyopokea, lakini nilishangaa sana. Baba kuwa na mtoto nje, nilishangaa sana. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Razak. Siku njema ya leo, mapumziko, narejea hivi punde. Kwa nini nasema nilishangaa sana? Yani baba kuwa na mtoto nje, namna wanavyoishi na mama, namna ambavyo pia wana misingi mizuri sana ya kiimani. Na baba ni mtu wa imani pia sana, sio mtu wa kujichanganya changanya. Yani sijui nini kilitokea. Yeye mwenyewe anasema mimi sijui nini kilichotokea, lakini hivyo mambo ya wanaume unajua tena. Ndio sentensi baba alisema. Niliyabeba hayo kifuani mwangu nikanyamaza, lakini kumbuka mzee bado anaendelea kupambana na afya yake. Kwa niligundua katika kipindi hiki mzee kweli anaumwa, lakini alitamani aje akitoe hiki ambacho amekibeba ndani yake. Na mimi nilimwambia mzee, naona unaendelea vizuri, mimi ngoja nirudi kwenye mihangaiko yangu. Akaniambia sawa. Nakumbuka nilienda tena kufanya kazi, na nilifanya kazi muda kidogo. Nilikuja kupewa taarifa hali ya mzee ni mbaya na amelazwa. Hali ya mzee ni mbaya, fanya haraka. Razak anasema hii ilikuwa ni serious zaidi ya zote ambazo nimekuwa nikikueleza. Razak anasema nimefika nikawa nimechelewa. Yaani nilipewa taarifa ile kuomba ruhusa, kuanza pilika pilika za safari mpaka kufika, nikakuta mzee amesha ondoka duniani. Niliumia sana. Nikikumbuka mara ya mwisho mambo tuliyozungumza, nikasema ina maana Mungu ulinikutanisha na baba nyakati zile kwa sababu ulijua hatutaonana tena. Najua baba alikuwa akiumwa, lakini sio kwa serious hivyo, lakini naambiwa dakika za mwisho hali ya baba ilikuwa mbaya kuliko namna ambavyo tunaweza tukaeleza. Kwa hiyo ulikuwa ni msiba, nikawa nimempoteza mzee wangu. Nimempoteza mzee wangu, lakini ndani yangu mimi mzee ameshaniambia siri ambayo hajamwambia hata mwanafamilia yote. Kwa maana habari hizi za baba kuwa na watoto nje ni jambo alilolibeba kifuani mwake. Maana nilimuuliza kuna mtu yeyote, akasema ni wewe, kwa sababu sikutaka kujeruhi moyo wa mama yako. Naweza nikashia na mtu, lakini watu vifua vyao vidogo. Siku akaenda kumwambia mke wake, mke wake naye akawa na kifua kidogo. Mwisho wa siku maneno yakamrudia mamako, hataweza kustahimili. Na baba alikuwa anamjali sana mama. Na ni kweli mama ni mtu mwenye, yani unaweza ukamwambia jambo linaweza likamsumbua. Kwa mfano hata mimi naweza nikapatwa na jambo nasema msije mkamwambia mama. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu namjua mama ataumia zaidi ya wewe unavyoumia. Unaweza ukaumwa, ukipokea simu ya mama itabidi umwambie mama naumwa, lakini sio kiwango kibaya sana. Yaani sio kwamba niko hoi, japo unaweza ukawa unaumwa sana, kwa sababu yeye ndo anaweza akaumwa zaidi. Kwa hiyo mamangu amekuwa na moyo wa hivyo. Kwa hiyo baba amekuwa na hofu kujeruhi moyo wa mwanamke ambaye alimwahidi hawezi, yani haiji kutokea kwenye maisha yake kwenda kuzaa nje ya familia. Imetokea. Tumefanikiwa, tumezika. Tumekamilisha kila kitu. Na mimi baada ya kukamilisha kila kitu, mimi ni mtoto wa kwanza. Kwa hiyo mimi kama mtoto wa kwanza, kaka wa familia, nina majukumu yangu ambayo ninaendelea nayo kuongoza wadogo zangu.
Nina vitu pia vya kufuatilia kuhusu mzee, hasa kuhusiana na mali za mzee na vitu vingi vya mzee. Ndio. Sasa huku kazi nilikokuwa nafanya mimi ni kazi ilikuwa bado haijafika top kunitosheleza. Yaani kunitosheleza nikaona kwamba ni kazi yenye manufaa kwangu. Mzee wangu alipofariki, kutokana na mambo kuwa mengi, ilibidi niache kazi na kurudi nyumbani. Na huu ulikuwa ni ushauri wa mama kwamba sasa unatakiwa urudi hapa nyumbani. Urudi hapa nyumbani, kama huko unaweza kukawa kwa sasa hivi mambo sio mazuri, rudi nyumbani. Kwa nikawa nimerudi nyumbani, ninasimamia vitu. Mimi ni yule ambaye baba amenishirikisha vitu vingi hasa kuhusu mali zake. Na kuna baadhi ya vitu mama havijui. Yaani mama havijui. Kwa mfano, kuna eneo ambalo baba alinunua sehemu nzuri sana. Hakupata nafasi kumwambia mama au kumbeba kumpeleka mama. Na sio eneo tu hilo moja, na vingine vingine. Na maneno ambayo baba aliniambia mimi, haki ni kwa watoto wote. Yaani kwa mfano wewe kama kaka lazima ubalance na kuwaleta hawa watu wawe pamoja. Haya ni maneno ambayo mzee wangu alizungumza katika mengi ambayo tulikuwa tukizungumza kuhusu wale watoto. Mama yao ni mdhaifu, hawezi kuwafanya wakawa bora kimaisha. Yaani wewe ndio unabidi usimame kama kaka. Na mimi mara zote sikuwahi kumjibu mzee hapana. Ni sawa mzee, nani nitafanya kama ulivyoagiza. Kwa hiyo tumekamilisha hili zoezi. Na tumekamilisha, mimi kama kaka nilihakikisha wadogo zangu wanakuja msibani. Mimi hizi ni njia zangu mwenyewe. Sasa kama na wadogo zangu wako mahali, baba yao amefariki, tuje tu tuambie twende tukakuonyeshe kaburi. Kwenye msiba watu ni wengi. Kwa hiyo yule mama na wadogo zangu wote walikuja na wakakamilisha, na cha kushukuru Mungu kwa sababu walikuwa tu ni kama watu wengine. Hakuna mtu alinoti kitu. Kwa hiyo likapita vizuri, na nilipata muda nikawatembelea. Nikamwona yule mama, nikaona wadogo zangu, na mdogo wangu huyu mkubwa akaniambia, baba alisema kuna siku moja tutaishi wote kama familia. Ni lini kaka hiyo itatokea? Hata nikatabasamu. Nikamwambia kwa sababu umesema hivyo, ina maana hiyo iko karibu sana. Akasema kweli? Nikamwambia iko karibu sana. Lakini niliwatia moyo na kuambia kila kitu kitakuwa sawa. Ni kweli baba hayupo, lakini mimi nipo na kila kitu kitakuwa sawa. Lazaki anasema nakumbuka nilipata nafasi ya kuzungumza na mama. Msiba wa baba ulimjeruhi sana mama, na kwa sababu ana moyo mdogo aliumia sana. Nilimwambia mama, maisha lazima yaendelee mama. Akasema ni kweli. Nikamwambia siku zimesogea, hautakiwi kuendelea kulia siku zote. Akasema unajua kwa nini? Ni upweke. Ninaona kama kuna kitu kimeondoka kwangu ambacho sione kingine kinaweza kika replace hiyo nafasi. Nilimwambia mama, na hivi ndivyo maumivu ya kuondokewa na wapendwa wetu inavyokuwa, na hakuna kitu cha kuweza kubadilisha hiyo nafasi. Yaani nafasi zao hatuwezi kubadilisha kwa chochote ila kukubali kwamba wakati wao ulifika, wameondoka, na kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yao. Akaniambia ni kweli mwanangu, ni kweli mwanangu. Nikamwambia mama, nikuulize kitu. Akaniambia ndio. Nikamwambia baba ametangulia mbele haki. Hakuna kitu chochote baba aliwahi kushare na wewe kumuhusu ambacho hajawahi kukwambia. Akaniambia kitu gani? Yaani babako asiniambie mimi kitu. Hakuna kitu babako ananificha mimi. Vitu vyote babako ameniambia. Kitu gani? Hakuna. Kwa nini unaniuliza hivyo? Nikamwambia nimekuuliza tu. Akasema sasa unaniuliza una sababu? Nikamwambia nakuuliza tu kwa sababu unajua Baba ameumwa sio kwa muda mrefu sana na hadi amepatwa na mauti. Akasema yeye ndio hivyo, ni mapenzi ya Mungu. Tumshukuru Mungu tu mwanangu kwa kila jambo. Nikamwambia sawa. Nikamwambia baba kwa mfano, mama kwa mfano, ukaja kujua kuna kitu ambacho baba hakuwahi kukwambia na ukakijua akiwa ametangulia. Akasema inategemea. Unajua babako ananiambia vitu vingi, lakini nachojuaga tu ananionea huruma. Kwa mfano, unaona maradhi yaliyokuwa yanamsumbua, ila anajisemea tu mimi naendelea vizuri. Inaweza kuwa kitu kinamuuma sana, lakini akajikaza ili mimi nisimuone. Namjua yuko hivyo. Nikaambia okay. Kwa nini nakueleza hayo? Kwa sababu mimi binafsi niliona hakuna sababu ya kuendelea kuficha, yani kuendelea kuwaficha wale watoto. Yani baba hayupo, mama anaweza ka complain, lakini baba hayupo, kwa nini tuendelee kuwaficha? Kama na wao ni sehemu ya familia na wana haki pia. Tukajuana, tukafahamiana, mama akakubali kwamba msiba umetokea, lakini baba aliacha. Lakini kitu ambacho sikukifanya pale msibani ni kutambulisha ile familia. Nilihisi inaweza ikaleta taharuki kwamba baba amefariki lakini ameacha watoto 7. Si mama ndo angepata pressure zaidi, kwa sababu sisi tuko watano au 7 wametoka wapi? Lakini nikawa nazungumza na mama kwa namna tofauti tofauti, nione kwamba siku atakaposikia atakuwa na mapokeo gani, atakuwa na mapokeo gani. Kwa siku zilizidi kusogea mbele, na mimi nikiwa niko naendelea na mapambano ya hapa na pale, kuangalia vitu ambavyo mzee alikuwa akiendelea kuvifanya, lakini sio kwamba nataka niendelee kuangalia siku zote. Ninaweka mambo sawa yatakapokaa sawa kwenye mstari, na mimi niende kupambana na mambo yangu. Lakini nilikuwa natamani napoenda kupambana na mambo yangu, hili jambo liwe limeshakamilika. Nilitafuta muda mwingine mimi nikamwambia mama. Nikamwambia mama, kuna habari moja nimesikia nimeshtuka sana. Mama akasema habari gani? Nikamwambia mama, nikamtaja mzee mmoja hivi wa ukoo kwa upande wa kina baba, na huwa haelewani na mama, yani sio mtu wa karibu sana na mama, waga wana migogoro yao huko, naona hawapendanagi. Nikamtaja huyo, nikamwambia anasema eti baba ana watoto wengine. Mama akacheka, akaniambia babako awe na watoto wengine? Babako haiwezi tokea watoto sio babako, achana na hizo habari. Yule ni mkorofi siku zote, siku zote alikuwa anatakaga mimi nikose amani, ndio maana sijawahi kumkubali. Alikuwa anamwambia babako maneno ya uongo, mara zote anasema uongo akimzungumzia yule ndugu wa upande wa baba. Nikamwambia lakini mama, hatuwezi kupuuza. Akasema achana nayo, hicho kitu hakipo, babako hawezi akawa na watoto nje, haiwezekani, tulisha peana maagano kabisa, haiwezi kuja kutokea. Yule ni mtu wa kuvuruga tu maisha ya watu. Mama ndivyo alivyopokea. Kwa hiyo akanikata, hakuna, na yuko comfortable kabisa kwamba hakuna kitu kama hicho na hakiwezi kutokea. Mimi nikaja tena nikamwambia mama, mama, baba anao watoto. Mama akashtuka, akaniambia wewe ni nani anakujaza hayo maneno ya uongo? Nikamwambia sio maneno ya uongo mama, ni kweli baba ana watoto, ni watoto mapacha, wanapatikana wilaya fulani. Baba aliwapata kwa mazingira 1 2 3. Nimefuatilia mama, ni kweli kabisa ni watoto wa baba. Mama akasema hakuna kitu kama hicho, nyinyi mmezaliwa watano, hakuna wa sita wala wa saba, na itabaki hivyo maisha yangu yote mpaka siku naingia kaburini. Nikamwambia mama, unapingana na ukweli. Yaani unapingana na ukweli, unaukataa ukweli. Mama akasema hakuna ukweli, watoto wangu niliowabeba tumboni na baba yako ni watano, hakuna watoto wengine. Hii ilikuwa ni kwa upande wa mama, hawezi kukubali kama baba ana watoto, tena sio watoto wadogo, wakubwa kubwa, wakubwa ina maana wako huyu mtoto wa mama, ina maana mdogo wetu wa mwisho, wao wamezaliwa mapema. Mimi namuelezea mama ni wakubwa.
Mama anasema hakuna kitu kama hicho. Nilimwambia mama mara tatu, nyakati tofauti tofauti, alikataa. Nilijiuliza kwa nini mama anakataa hivi? Yaani na hataki kujua. Yaani ni anakataa na hataki kujua. Ulishawahi kumwambia mtu jambo anasema labda anaweza akashtuka, inawezekanaje au kweli mpaka nione. Mama hataki kuona, hataki kuhoji, hataki kujua. Ili nishangaza, unajua, nilishangaa. Lakini nikasema ni mapokeo ya mama, ameyapokea kwa namna ambayo imempa labda mshtuko ambao hawezi kuuonyesha kwetu. Sijui. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa wetu rafiki anaitwa nataka kuchanganya jina. Okay, nikushukuru sana msikilizaji kwa kunisikiliza katika siku njema ya leo. Simulizi yetu ya Razak ndio tumeianza leo. Kesho tutaendelea mbele zaidi. Endelea kufuatilia, una nafasi ya kushare na ndugu jamaa na marafiki. Leo wakati tunaanza, nimeanza hatua kwa hatua kwa sababu tunakoelekea kuna mengi zaidi. Naamini kwa hapa mwanzo umepata picha ya mkasa ambao tuko nao katika kipindi hiki. Karibu sana kesho, endelea kutegea sikio EFM.